Umbo wewe. Hi, hello, hello. Yeah, we know we are going on our third week with no video. Akipoleni. But niko mani.
Situation ndivyo iko. Ndivyo tutaenda nayo the way it is.
Going to try our best. We're going to try our best.
Yes.
Anyway, hi guys. Welcome to our another episode. I don't even know which episode you're in. Tuko episode?
Sijui. Mi sijui.
I just like how simple men are. Hatujui tuko episode gani.
We bora tuna release content.
Bora tunafanya watu fulani tu wanacheka somewhere.
Yeah.
Yeah, we are good. We are good. And I'm ready for Tuesday.
Unataka kwenda maandamano? Mbona unashtua watu huko na hata huko Nairobi? You are ready for Tuesday.
Oh, usijali, I'm ready for Tuesday.
Mbona unataka kutumia zile vitu?
It's my day, it's my favorite day of the week. Sa shida ni sieti sipatangi ule mtu akuniambia uko peke yako, nimekutumia kitu WhatsApp. Sipatangi huyo. But I'm ready for Tuesday.
Sasa hii ni public announcement. Inaitwa PSA.
Yes.
Public what announcement? PSA inamaanisha nini?
I'm open for Tuesday. Tuesday kama unataka kunishtua na viewers, I'm free. I'm ready for Tuesday. Yes.
Miwani iko imepanguswa.
Bas.
You are ready for Tuesday.
Atunjugu. No, njugu. No, mwanda mnyanyo. Mwanda na half.
Oh, umesema jina yako kwanza? Kai.
Naya ni G so far. But anyway, maybe you have new followers.
Yeah.
Hi, my name is Eric.
Hello, hello, Brian.
Sisi ni Makere. But no one asked.
Ni hata wanajua ni nini. Wewe wale wanajua ni sawa.
So tell me why naenda kuchukua ID yangu ya job and this guy has a ID yangu ya job imeandikwa Eric Kinya.
Oh my God.
I was like, yo, ni
Nani alikuwa anaandika ni sasa umerudisha iende ikafixiwe.
Bibi, nilirudishia nikamwambia fuck off and nikatengeneza tena.
Yeah.
Niko nayo hapa saizi ni yenye iko sawa. Imeandikwa Eric Kinya. I'm like, na hata si Kinya ya single I, Kinya double I, so it's Eric Kinya.
Ai. Okay, tuseme ni typographical error. Yule mwenye alikuwa anaandika hakuwa rada. Maybe alikuwa njing. Maybe alikuwa njing akitype.
And it was on a Monday, so it's very interesting even.
Yeah.
Kwa hangs.
Kwa hands.
Kwa naambiwa tengeneza watu ID yako. Zuri venye hakufanya kama mtu wetu. Anafaa.
Hii reference hawataelewa.
Kuna wengine ni reference hamtashikanisha, lakini kunao. Mtajua who we are talking about.
Ni tango za China.
Asubuhi na resettingi kama ni za China. Aka kama gari inagurumisha lakini haitaki kuruma. Alafu kanavuya. Hapo sasa. Alafu sijui ni wapi masikio na kidole zinatoana. So
Si hapo ndipo kwa utamu kana kuanga. Si ndio maana una masikio iko hapo, hii ingine inakuanga hapa kwa throat, hapa chini unakasikianga.
unapata kidole iko kwa masikio ana
Ndipo unakasikiliaga. Sasa ni kautamu wanatafuta, wanajaribu kusort. Ni kaa kujikuna kuna. It's a niche.
mimi nikiamka ni miguu ina unajistretch hadi miguu ina shake.
Hey, nyinyi watu warefu mko na shida bwana.
Unajistretch hadi unapata una shake mwili mzima.
Hapo ndipo unajua kameshika vizuri.
Hapo ndipo unajua sasa nice.
Kame nice, kame noise.
Hiyo ingine iko inafanya kitu. Hiyo sasa ndio imeshika. Sasa yako inakuwa gani?
Nikiamka. Mimi sijui, maybe uso inakaanga grumpy, I don't know.
Niko na any physical.
Ah, nini unafanyanga ukiamka? Tunajua Murray akiamka inakaa kama ni ana reboot system. Alafu mimi nikiamka naamka najistretch na wewe.
Mimi nakwanga tu nimejam. Sina anything, I don't.
Unanga morning routine like going to the toilet?
No. Ah, lakini si hiyo unauliza.
Si ndio, like the first thing that you do when you wake up.
First thing that I do ni
Juu pia mimi nikiamka nakuwa na grumpy face, but the first thing that I do inakuwa kujivuta.
First thing I do ni kwenda kwa washroom.
Exactly, that's the first thing you do when you wake up. Ndio nilikuwa nauliza.
Lakini sasa Murithi si anaendaga washroom akiwa
Exactly, like the first thing anafanyanga inakuwa hiyo akiwa anaenda choo.
But
Juu akiamka hivi unasikia tu ngrrrr. Akiwa yenye nimetoa si yeye, lakini we sawa.
Yeah, mi ni kwenda washroom. Sina hizo masauti zingine
Masauti deadly deadly.
hizo vitu zingine. Na hizo mimi sina.
Msijali, for all of you who are missing Murithi, it's just like less than a month he'll be around.
Endelea kupromise watu vitu hujui.
In less than a month. Mimi sijasema ni mwezi gani, nimesema less than a month. Eh? Hii ile nabii yangu nitakupigia kesho, sawa. Kesho ifikangi, my friend.
Nyinyi endeleeni kuamini hearsay.
Leo kuniamini, nitawaruka kama Ruto.
Siku Murithi atakuja ndo siku Murithi atakuja.
Bas.
Yeah.
Na mamake akitaka kuendelea kukaa na yeye, who are we to say no?
Bas. Kwani how important is education anyway?
Oh.
Ah, iko? Hakuna. It's not.
Rasilimali unazo.
Bora uko kazi na unapata pesa.
Bas.
Wish.
Bas.
Yeah.
Kwa tunaongea na yeye last week. Ilikuwa last week, ilikuwa last month. Uko wapi? Niko tao. Unafanya nini? Nachimba choo. I'm like, ah.
Oh, by the way alikuwa anachimba choo. Anafanya renovations huko kwa plot.
Ma landlords. Kwa wafanya renovations.
Ni watu hands on.
Tulikuwa wafanya nini? Kwa chimba choo. Niko, ulikuwa unachimba choo ama watu walikuwa wanachimba choo ulikuwa umeweka tu mikono nyuma?
Ama ulikuwa una supervise? Na Morio alikuwa ndani bwana.
Aliniambia alikuwa kwa wheelbarrow. Kamchanga kakirushwa, kakiingia kwa wheelbarrow.
Unajua mzae alikuwa kuna ile store inakuanga hapo nje, hapo kwa gate. Ilikuwa inahitaji kusementiwa nje. So hiyo construction kadogo inahitaji tu mtu mmoja. Sawa, mtu mmoja mwenye anajua kile anafanya. But for the labor, he does not need what? He does not need experience.
I have to free labor casual workers in the house. Kwa hivyo ni ya nini natafuta?
Aka make sure ametuambia kabla atoke kwa nyumba, mtu fundi atafanya nini? Atakuja. Na kazi, whatever he wants, whatever he needs. Anatoa wapi?
Kada ya guoko.
Mtu wangu, acha nikwambie, mchanga na simiti na maji tulikoroga.
Mlikoroga hiyo siku.
Tulikoroga.
In short, nyinyi ndio mlikuwa engineer, huyo mwingine ndiye alikuwa ameweka tu mikono nyuma.
Huyo yeye alikuwa na expertise, anakuambia mimi nataka weka mchanga mbili na simiti moja, tumaji kiasi fulani, nyinyi ndo mtabeba na wheelbarrow. Yeye ataenda sasa ndiye anatengeneza nini hiyo ako ka veranda, whatever it is. So sisi kukua kwa frontline in our parents' businesses, nimefanya M-Pesa after form 4, si nilifanya M-Pesa hadi nikaingia university. So M-Pesa ndio hiyo.
Murithi holiday pia alikuwa kwa M-Pesa.
Haya, ndio hii ingine ilibeba simiti hata kama haikuwa, ilikuwa by circumstance, si choice.
Hardware, alibeba simiti.
Bado.
Unaambiwa ati tutakupatia pocket money. Mshahara yenye tulikuwa tunafaa kulipa tutakupatia pocket money. Sasa hizo utapewa tu ile pocket money yenye unafaa kupewa, itaongezewa.
Yeah, so those ones we have done. Na ndo sasa alikuwa anasaidia kushiba show.
Sisi kidogo tumebakisha tu kujenga ndege tu. Garage, nimeenda garage, nikakuwa ni mimi wa garage. Ambayo enda garage, gari iko na shida ya ABC. Unaenda up,
Unaenda garage unaelezewa cha kufanya.
unaenda up pia kidogo kidogo kuwa mechanic.
So ulisema ni gani ndio imeharibika? Ati brake pad. Brake pad gani? Hii sioni, naona ikiwa sawa. Saa hizo. Kama juzi juzi dada ameenda service. Anaishi akiniambia kuna vile anakanyaga brakes.
Anasikia?
Anasikia gari haitaki kusimama.
Hehe.
Kumbe brake pad iliisha.
Ilisha.
Brake pad iliisha. Alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula hiyo itango aje.
Eventually it's supposed to wear out. Inafaa we replace.
Sasa alikashaanza kuikula.
Oh. Oh.
Oh. Wah. But anyway, ndio maana mnaambianga muende service before mtravel. You all have to go to a service before you travel.
Yeah.
Ndio maana mimi siaminingi gari. Gari ukinipatia gari hivi hivi na sijui kama ulienda service before to travel. I don't like traveling it.
Unaipeleka nini?
I don't like driving it. Kama tuna travel Friday, Thursday make sure imeenda garage, ichekiwe the crucial things. Brakes, oil, coolant, what is this, the radiator. Hizo ndizo four main. Alafu after hapo, wheel balancing na alignment. Si mimi nadhania nimeshikilia gari straight. Kumbe steering kamelala hivi. Ni kama napiga kona hivyo kila wakati.
Unajua sitakutaja jina lakini unajua wewe ni nani. You know,
Na kaa ni mtu najua. Oh,
nilikuwa naendesha hiyo gari yako. So si steering inafaa kukua katikati hivi, sawa?
straight.
Sasa hata yeye hakuwa amerealize steering ilikuwa 90 degrees. Okay? Hivyo ndivyo iko straight. Kaambia wewe, hebu angalia steering tukiwa tunaenda. Hii gari inaenda straight lakini hii steering iko 90 degrees. Nikamwambia hii gari iko out of alignment. Akaniambia aya. Ara sikuwa
Ni mwanaume?
Hapana.
Oh, okay, sawa.
No, but imagine ni ako competent.
Okay. But still ile mwanaume.
Anyway. Oh,
Juu pia mimi niko na mtu steering wheel inafaa kukua hivi.
yeah. Yeah.
Alinipea gari niendeshe.
Hey.
So ni ile hadi nilimuuliza mkubwa, unaona tukiwa tunapiga kona? Akaniambia hapana, sienda straight.
Hapana. Mbona hii steering iko hivi?
Basi nielezee mbona steering wheel yako.
Eh? Sasa, speaking of magari.
Juu kuna time tulikuwa tuingie kwa mtaro. Kwa hiyo mimi sometimes when I'm driving I lose concentration of looking at the steering wheel. I look at the road. So vile nilishukisha macho hivi niko hapo, no one saw that, eh? Akili yangu iliclick tunapiga kona.
Eh. So sasa ni kucorrect una correct.
Like oh, umehata steering wheel kaanza kupiga kona.
Eh. Ikatana.
So me I was correcting it. When nime correct tu kidogo hivi nika notice kwa ni hapo, nikaangalia bombastic side eyes, nikaona ako kwa simu.
Sasa uko na umesema gari hivi ukanikumbusha story fulani.
Alikaa mna
Mzae akanipatia gari. Nilikuwa nafaa kwenda kuona brother yangu alikuwa mbali. Sasa mzee akaniambia chukua gari enda town. Si kuna Tuskys hapo, ilikuwa na Tuskys at the time. Park gari hapo, panda matatu, enda kule unaenda. Alafu utarudi. Alright, nikirudi nichukue gari, nifanye nini?
Kweli kulikuwa na need ya kupewa gari.
Bas, are you seeing there's no point.
There's no point.
Hey. Kuongea na madhe, mam, hii hainimake sense. So mi nilikuwa si ati nilikuwa na ball but nilikuwa na kamia 500 mahali. Nikaenda nikaongeza tu mafuta.
Alikuwa wapi? Kobo. Ah, ni time. Ah.
Alikuwa na tu, nikaongeza tu mafuta. Alafu
Enzi za AW.
nikaangaliliwa hiyo coolant nini, obviously si service but hiyo tu kucheck.
Kucheck tu.
Mimi sitaki iende inichemkia katikati ya barabara. Napigia mzee simu, Namwambia niko such and such a place, yet hiyo gari inafaa kuwa imepakiwa somewhere.
Teskis.
So nikaenda kafanya shughuli zangu, alafu nikarudi. Sasa tukiwa tunarudi, ama hii ni ingine, time ingine, tuko kwa barabara hivi, nataka kuovertake msee anaenda polepole. Sasa mimi nongwe sikuangalia side mirror nione yule mwenye ako nyuma yangu ashaanza.
Ashaanza
Nilikuwa niue mtu wewe mzee, na ni AW. Sasa hizi ni stori za AW, okay? Hizi ni stori za AW. Sasa time nafanya hivi ndo macho ikaona Ford Ranger ashatokea. Sasa si ameniona nimetoka, akaenda on the other side. Luckily hakukuwa na oncoming, but aliingia kwa, yani alitoka kwa barabara akaingia kwa rough,
changarawe.
so kuna kivumbi kikatoka, alafu akarudi. Hii ilibidi hata ni ile unatolea mtu unamwambia samahani, samahani.
Hiyo ni yangu. Hiyo sio yako.
Aya, sasa wacha nikupe ingine.
Sasa mimi akili yangu hiyo katika hii inakuanga, oh, ningepigiwa hapa nikiambia sasa.
Now the other one, kuna hii time yenye ilikuwa inakaa kama mzae anataka kununua gari mpya. Alright?
Before atoke AW.
Si ilikuwa hizo matime hapo katikati. Sasa ni ati anataka he wants to buy a new car.
A new car.
So tuko kwa nyumba hivi, tunasikia Subaru mzee. Unasikia, yani unasikia hiyo sauti. Sasa si mimi tuko kwa nyumba, it's around 7 p.m. vile wazazi wanarudi kwa nyumba, alafu unasikia nini? Hey, mimi ndani nikajiambia kwani mzee, mimi siku mzee guy, mzee hakuenda, like he hadn't traveled, ama maybe alitumana
Ukaanza kusema ikaletwa.
akaletewa. So si unajua kama imefika hiyo time mnaendaga mnatoa vitu kwa gari, mnaingiza kwa nyumba, whatever. So ukishasikia tu gate imefunguliwa na gari inaingia, what do you do? You go outside. Natoka nje naona mataa bado ni zile, ni kama hazitaki kuona. Alafu kagari, mbona hii gari inakaa familiar?
KAW.
KW. Haya, sawa ni AW. Sasa gate imefunguliwa. So I'm trying to make sense of the situation, okay? I'm trying to make sense of this situation.
Ama mzee aliweka spoiler.
Ama alieka nini? Ama alieka engine ya Subaru ama unajaribu kujielezea.
Aliweka spoiler.
Sasa mzee usikii ni madhe alikuwa ameenda na hiyo nini shamba. Sasa ilikuwa actually I think alikuwa na mamako. I think walikuwa na mamako. Sasa road yenye walikuwa watumia zilikuwa very rough. So vile venye si unajua rough road una milima na mabonde, like you're going up down up down up down. Gari ikirudi ikapatana na jiwe ikatoboa exhaust. Sasa hapo
Kwa kasupa.
ndipo si unajua watu wa boda wanatoboaga exhaust ndio ianze kutoa itoe kama kinyambi hivyo.
Eh.
Kumbe Subaru ilikuwa exhaust imetobolewa na jiwe. Nashangaa mbona mzee anakuja kwa nyumba akiwa amejam. Unajua sikuwa najua ni nini, hii ni story napewa baadaye. Mbona mzee anakuja ni kama amebonda? Kumbe anapiga cost kwa akili. Alipea mimi gari, anarudishia ikiwa inaguruma kama Subaru. Sasa hizi ni zile unaanza kuregret sasa hata ni ya nini nilimpatia.
Sasa mbona nilipatia? Nikitumia matatu amezoea.
Unakasirika. I think walikuwa na mazako. Sikumbuki fiti, but I think so.
We.
Anyway, hiyo ni Ni mastori tu za AWA.
Ah. Sisi stori zetu tuko nazo na hizi gari mazee. Kutoka KZK.
ZK.
ZK ilikuwa na 3 seater mbele.
Yeah.
So Sunday tukisema tunaenda kwa kina Brian, mnaambiwa nyinyi mwingine huko nyuma.
Na huko nyuma napigwa na kaupepo.
Unawoko na upepo.
Yeah. Yeah, it was quite interesting. Sasa leo acha tu niwapatie mastori. Kwa sababu itakaa nothing serious is going to happen today. So acha niwapatie
Kastori.
story.
Umeamua kukua mrithi ama nini?
Hapana, si vile tumecheka mzee.
Oh.
Sasa nilikuwa naishi Ngara bado. Nilikuwa naishi 11th floor. 11th. So ilikuwa
Hakukuwa na elevator. Oh.
so huyu jamaa wa hii story yetu alikuwa anaishi 10th floor. Si ati tulikuwa mabeshte, but ni ile kujuana out of wase wenye tumemeet.
Huko mnajuana.
Ni kama nipatane na wewe alafu ukiwa na beshte yako fulani, like sasa nitamjua through wewe. Anakuja anabisha mlango. Nafungua, tuseme anaitwa Eric. Eric ni aje? Ni fiti, niambie. Ananishow unadai kwenda sherehe? Muuliza, kuna mademo wanasaka machali. Umesikia story kama hiyo? Mademo akisaka machali? Oh. Sasa that one was the first one for me. Naambia niko na mbogi mahali, machali hakuna, ni madem peke yake. Okay? So the thing is, madem ni watano. Wamebook BNB on hiyo area hapo Ngara ilikuwa na iko na nyumba fiti fiti. Sasa one of the other buildings ni jamaa alikuwa ameweka nyumba yake kama BNB.
Okay.
So we have 5 ladies, they are celebrating the birthday ya one of them. Now the birthday girl ndo wanajuana.
So nyinyi ndio mlikuwa ma-stripper.
Birthday girl sasa ndiye wako na Eric. Okay? So ameambia Eric, hey, mazee, ama beshte yangu hawa wane hawana washikaji, si tutafutie, si uko na mabeshte wenu hapo penye unaishi. Haya.
Mshike mshike.
So tukachukuliwa wasee wangapi? Wasee wanne. Sasa uzuri wa kukaa kwa hiyo ploti, tulikuwa at least tunajuana in some capacity. So wote wenye tulikuwa, ilikuwa mimi, roommate wangu, jamaa fulani mwingine na roommate wake.
Marumis tu.
Na tulikuwa tumeinteract. Tukaenda huko. Mademu walikuwa fiti, walikuwa wamebuy Gordons.
Ameiva.
Okay. Hii ilikuwa time ya curfew.
COVID.
Yes, ilikuwa curfew ni at 9. Curfew was at 9.
Or before ishuke to 7.
Si ilikuwa 7 alafu 9.
Oh, yeah. Ni short after mambo imeanza kukua relax.
Ku relax, relax. So Gordons tumekunywa, yes, ni mademo amenunua na time imepita. Gordons imelandi.
Imelapse. Okay, imelapse.
Imelandi. So sio wanaume wenye tuko hapo, hatubaguagi pombe. Okay? Kuna chuo inajulikana na tunajua vizuri sana zile pombe zenye wanauza huko hawezi pata Gordons. The nini anaweza pata ni Gilberto, na hata hiyo Gilberto ni ya Kimani Industries. But tunajua zote ni chemicals. Sisi bora tumelewa.
Bora ni enjoy.
Haya. Tukauliza warembo, mababes, mnakunywaga Spirit of the Nation? Konyagi. Mnakunywaga Spirit of the Nation? Wakasema eh. So wasee watatu wakashikana, huyu ni Eric na wale roommates wengine wawili wakashikana juu wao wanajua chuo, wakatumia mbinu zao kwenda,
Kutafuta.
tukabaki mimi na roommate yangu.
Oh.
Sawa, sisi ndio tuta entertain our mababies. Do you know what happened?
Mlitoka.
Nah, these ladies walienda wakajifungia kwa room.
Oh, okay.
Not what you think, ni ati tu walikuwa wanafanya isolation. Now I think vile walienda kwa room, walienda wakaanza kuona hawa ni these are bums. Hawa ni watu wana kado. Wanaenda kununulia aje konyagi. So by the time these guys wanarudi na konyagi kuota tatu. Okay? Hakukuwa na mzinga. Hii ni past curfew. You don't have the luxury of choice. Haya, wamekuja na konyagi tatu. Si madem sasa si waito basi wakuje kwa, ni sawa walikuwa wamejifungia, maybe hawakuwa wanasikia safe. Si wakuja basi. Mambo hapo ndipo ilichemkia. Sasa tulikuwa tuna, ni kama vile tukiwa na kesi na mtu, lawyers wenu ndo wanaongeleshana. Sasa ni Eric na huyo manzi mwingine ndo mademu wako huko kwa ile room, sisi tuko huku nje. Sasa ni Eric na huyo madam ndo wanaongeleshana. Haya, ndo tukakuja kujua ati oh, the ladies were not happy about.
The konyagi shit.
Ai, tunashangaa, si tuliuliza basi. Na mkatuambia ni fiti.
Women.
You know, if you aren't okay with it, you could have said. Mseme sisi hata tungejitoa tu, lakini si ati tulikuwa tumekataa kununua pombe juu yenyewe ya kwanza ilikuwa yao na hamwezi kunywa tu pesa ya madem tu hivyo, right?
Unless kama mlikuwa mmejipanga mkikaa mnatafuta kwanza mlala kwa baba.
Exactly. We were, si tulitolewa kwa nyumba zetu, tuliitwa tukaambiwa kunyi kujeni. Hatukuwa tumeambiwa oh, tuchukuange pombe mapema etc etc. So yeah, mademu walikataa kutoka. Tukaambiwa sasa nyinyi itabidi you take whatever you came with. Wewe kama ni slippers ulikuja nazo vaa, kama ni viatu wewe vaa, mrudi kule mmeto, back to sender.
Back to sender.
Mtu wangu hawa madem time yenye tulikuwa na wao walikuwa wamedunga, yani ni kama maybe walikuwa wametoka dinner or something, yani they are dressed in such attire, okay, smartly dressed.
Like dresses.
Yeah, wako smart. Tukiwa tunangoja lift, unajua hiyo nyumba penye lift ziko, you have a direct view to where the house is. Hakuwa amefunga mlango kabisa, ama ni mtu alitoka, sikumbuki what happened, but we got a glimpse of the lady. Walitoka bedroom after tumetoka. Two booty shots, mtu wangu. They were ready for the night.
I'm ready for Tuesday.
Walikuwa tayari, mtu wangu. Si tukasema ni sawa.
Hmm? Nyinyi ndio mlichoma na konyagi.
Ni sisi tulichoma na konyagi.
Hmm? Hao ndio walichoma na konyagi kidogo. Kidogo kidogo hivi ilikulwa. Kumbe walienda kutaja konyagi.
It's okay. Si tukasema it's not a loss. Pesa ni yetu. Si tu tukaenda tukakunywa konyagi zetu.
Twende tukalewe.
Tukaacha Eric. Eric aliwachwa juu at least yeye from the beginning he was supposed to be there. Kakuja tukaambiwa sijui kuna drama tu ilitokea, kuna mademu walikosana, sijui walikosania nini some.
Some type of shit.
Sijui walikosania nini, si tulienda tukakunywa konyagi zetu.
Uko sure si juu ya mwanaume?
I don't remember, but nakumbuka tu it was something interesting. Yani sherehe yao basically ilikatika.
They started fighting.
Yeah, it didn't, hiyo nini haikuendelea vizuri.
Hey, wasichana. Mbona wasichana sikuwe kama wanaume sometimes?
Sasa wakikuwa kama sisi, si watakuwa wanaume.
Okay.
Yeah. So what do we do now?
Yep, I see you. Nakuona. Nakuona kijana.
Hmm?
Okay. Nakuona.
Yeah, so story yangu sasa imeishia hapo. Hiyo imeishia hapo.
Sasa mimi ubaya, mimi I don't do house parties, so
Actually, I preferred house parties to going to clubs.
sina. Ah, mimi sipendi clubs hiyo na I solidified that last weekend. Wait, what? I solidified that like a month ago. I don't like clubs.
Mm.
Mimi na club not my thing.
Sasa unajua option ni club na house party, so which one? Ukiwa umepatiwa hizo mbili.
Pack and chill.
Ukiwa umepewa hizo mbili.
Okay, sawa, house party.
Would you rather?
House party basi.
Nasikianga a sense of security kwa sababu in case hata uamue ni kulala,
Kuzima, unaweza enda uzime choo. Ehe.
kuzima unaweza zimia choo.
Ehe.
Ah, umenikumbusha ingine.
Kuna ile video ya vijana ati boys when you forget to give them blankets.
Unapata mtu amejifunika na kiti.
Bado kimejifunika hadi na milango. Mwingine ameinua kiti akajifunika na kiti. Like we are guys, ama umejiroll na carpet.
Sasa umesema kuzima choo.
Inakaa kuwa moto by the way.
Umesema kuzima choo ukanikumbusha. Hiyo ni mambo nimefanya.
Usiniambie ulizima choo msee.
Ai.
Ah.
Hii, this was actually my first time nilifanya makosa.
Mungu, Mungu, when you get me through this, I will never do it again.
Mistaken. Mistaken. Mistaken ilitokea Eric.
Sitakunywa tena.
Nilikula ugali mayai at 4 p.m.
Oh.
5:30 nimeanza kukunywa Crazy Coke. Crazy Coke na sijawahi kunywa tena. Sasa mimi nikaenda kukunywa kama mjinga.
Akisi pombe wewe mnakunywa jamani. Kai.
Mi nilienda kukunywa kama mjinga.
Ah.
Okay.
The Crazy Cock ikakwambia
Kufumba, kufumbua ni asubuhi.
uko chooni. Oh.
Ah, ni asubuhi.
Ukuwa peke yako kwa hao?
Ah, si tulikuwa roommate wangu. Ni asubuhi.
Sijui na vile.
Ndo nikatumiwa picha. Nikatumiwa picha. Si ilikuwa tu hapo hapo tu kwa nyumba yetu hapo. Nilichukua kiti yenye hii ya kustudy. Nikaenda nikaekelea tu hapo mbele ya boli ya choo.
Okay, ukaketi choo.
Mwaura, mwaura, sikuketi choo, si nimekalia kiti. Mi I'm puking. I'm puking.
At least you had the thought and the energy to carry the chair.
Na hizi vitu zote. Sasa yeye unajua ako sober, yeye anaona tu. Tulikuwa tu ni sisi wawili.
Ni zile za
Yeye anaona tu kiti imebeba,
Pendo umekelea Ni kama tu mnataka kuanzia kusoma choo.
Kwa washroom hapa. So sasa mlango ya choo pale, like si choo iko na bafu. Bafu ndo iko huko mwisho. Choo ndo iko hapa kwa mlango.
Choo ndio iko hapa mbele.
So mlango iko open. Okay. Nikaketi nikamwaora, nikafunga choo, nikafanya nini? Nikajiwekelea
Mpaka asubuhi.
nje. Sasa sijui ni nini iliniamsha, nikaenda bed. Mimi napatiwa story na that was the first time nilitapika juu ya pombe by the way. So nilitapika juu ya pombe na nikalala choo.
And the last time?
No, no, not the last time. I kutapika juu ya,
Kuna mnakuanga na mili inakaa aje nyinyi wazee?
sijui kuna wasee wenye hata wakikunywa kiasi gani they can't, they can't.
That is me.
Mi yangu mwili yangu upurge system kwa sababu nikienda ku though huwa ni kuforce na force. Juu nikienda kulala naanza kusikia kama kiroller coaster kina Na hiyo siwezi lala nikiwa hivyo. So naenda na force.
Maybe even if I take alcohol, I go and sleep. The next day in the morning, I'll be sober.
Shida ni unalala aje? Like I can't sleep nikiwa nasikia hiyo feeling.
Ah, funga macho.
Au kuagi na hiyo feeling?
Ah.
Eh? Eh?
I have that feeling of when you get drunk, like unaona ni kama kila mtu anakujudge ama kila mtu anakuangalia.
Hapana, nasema tu ukijiekelea.
Ama nikisimama kila mtu atajua wewe ni mlevi. I usually have that feeling, but the minute nimejiekelea hivi,
Eh. Ausikiagi hizo ma round round?
no.
Nyinyi mko lucky.
Aya, hata ndi inakaanga kama hata ndi imeisha. Like if I was feeling it when I was seated down, the minute I just lie, that's it.
I think ndo maana siwezi. Okay. Kuzima naweza zima. That is kama sijakunywa vibaya. Unajua ukijiwekelea ukiwa umekunywa pombe unaendaga tu. But nikiwa nimekunywa vibaya siwezi zima juu ya hiyo feeling. Naendaga washroom
Welcome to our medical school. Kama umeshindwa kulala, kunywa pombe. Utalala.
lazima.
Utazima. Practice what you say, not what you preach. Wait.
Practice.
Practice what we preach, not what we do. Huh?
Umeanza kuwa kama mjanja book bites kama yule jamaa ya. Hey.
Don't judge a cover by its book. Huh?
Hebu umeshikanisha kile unataka kusema.
Eh.
Eh?
Hiyo. Hiyo. Che tuna preach kifuate lakini si che tunafanya. Ama?
So kile tunawaambia wafanye ndo wafanye, wasifanye kile si tunafanya.
Wasifanye hivi tunafanya. Utaacha matani ya peke yako.
Acha fanyeni vile mnajisikia.
Mi nitawaambia mimi nikikunywa aji, nikimix pombe aji, sipatangi hangs, huwa sitapiki. Wewe ndo kaseme kama yeye kama jagiwa mimi nina.
That's on you. That's on you.
Wewe ndo ugonge zako. Asubuhi unagonga kakuota. Unadhani zitashuka, zinapanda zaidi.
Wapi?
Yeah, it's going to be hot on you.
So it was the beginning of a very long journey ya kujua limits zangu na pombe. Hapo kuna time nilimix pombe na keki mwaura.
Me and alcohol.
Kuna time nilimix
Pombe na nyama.
makali na keg mwaura. So nikisema it has been a long journey of learning my limits, it has. Na najuanga aje limits zangu nikimwaura. Nikitapika najua hapa sifai. Hapa sifai.
For those of us who have never taken keg.
Keg. Hey, unafaa unajaribu black mzee.
Nope, nope.
Hiyo kitu ni fiti.
Not happening.
Nini regular ndo inaonja ikuagi na inakuanga blunt, ni kama kukunywa soda si baridi on a hot day. Hivyo venye una feel. But black inakuwa na ka at least iko na ka taste.
Ni sawa, haina shida lakini I'm never taking keg.
Hiyo ndo nilipenda hiyo. It's okay. Hiyo day nakumbuka nilikuwa Juja. Yeah.
No wonder.
Nikiwa najua nimeinvitiwa birthday mahali, kutakuwa na makali. So nikaingia Juja, nikapiga nini zangu, nikapanda matatu hadi side za USIU, kuna klabu fulani inakuaga hapo. Haya. Sasa niliwaambia stori zangu zinakuaga na watu wawili.
The roommate wako?
Roommate wangu na ile jamaa mwingine. Haya, so tulikuwa roommate juu ilikuwa mutual friend. Nilipata wako na Gilberto. Kakunywa Gilberto. Ni kama Gilbert alienda akapatana na Maodi.
Senior keg.
Maodi, hao ni Maodi bana. Hao ni
Akaambiwa godha tena akasema zi.
Oya. Oya.
Kuna mchezo raundi. Raundi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi.
Akauliza, what's there? Brother, brother, what's there, brother?
I was very, very lucky. Kulikuwa na watu wawili warefu wako na mwili. Umeona mtu akiwa anakuwa whisked away. Vile polisi wanashikanga mtu unainuliwa hata uguzi chini. Okay?
Yeah, I experienced that tukiwa club juzi juzi tu.
So mimi nilikuwa nimeanza kuisikia mtu nisaidie bucket. Nilikuwa nimeanza kusikia hiyo. Kaambia roommate wangu, we. Mambo ni kama inaenda kufanya nini?
Deli deli.
Mambo ni kama inaenda kuharibika. So luckily choo ni yani it's a direct line hivi.
Kesho ulitembea direct line ama uli?
Ndo tunaingia hapo. Direct line, alafu unapiga tu right hapo ndipo washroom ziko. Okay? Shida ni direct line imejaa watu. Tutafika kweli? Tutafika kweli?
Kuna makosa itatendeka.
Nilishikwa chini ya mkono na side moja, huyo mwingine akashika.
Na mwingine pande ingine.
Nilibebwa kufika washroom. Sasa hiyo step number 1 tumemaliza, kupita watu ni sawa. Mkiingia washroom, washroom zinakuanga na watu.
Ai, ai, ai.
Kupata washroom ikiwa empty, huwa inabidi umechill. Hii sasa ya ball si ureno. I was very lucky. Tuliingia msee wa mwisho akiwa anatoka, like niliingia shukuru Mungu. Nikamaliza, nikaflash, nikaenda nikanawa uso, nikirudi kwa meza, I'm like a new person.
New year, new me.
Tunaanza upya. Tunaanza upya. Nikaingia Gilberto tena. Hiyo ni keg imepurge from the system. Now let's continue with Gilbey's.
Back to you in studio.
Oe.
Na mtu akaanza kuuliza nini ili happen hiyo siku na wewe.
By the way, Eric, unajua wasee hawajui.
Nini happen?
Hata watu wenye mlikuwa nao
Hata wajui, watu wenye walijua ni roommate yangu na huyo jamaa mwingine. Hii ni zile vitu zilifanywa chini ya maji juu hiyo section yenye ilikuwa imewekwa ilikuwa table kubwa, wasee walikuwa wengi. Okay? People were many wenye walikuwa invited to that party.
birthday.
So mimi kuambia roommate yangu ilikuwa side ile ya na kukujia tu na kando na kuambia, oya Eric,
Kuna makosa inaenda kutendeka.
ni kama kuna kitu inaharibika hapa.
Kuna maneno itaharibika tu sahi.
So people probably hata hawaku notice tumetoka, wengine maybe waliassume tunaenda washroom, kitu kama hiyo tu. Unaget? They never, hawajaijua ni nini ili happen. Hey, nilikuwa nafikiria ati naenda kuchoma
CV USIU.
CV. Haizi, watakataa kwenda sherehe na mimi tena.
Oh, hiyo na hii ni ile ya
Eric, nilikuwa nimeishika. I was fighting for my life. Nilikuwa hakuna ninakuja tena. We.
Kafika pale akamwambia kijana, mambo ni mawili.
We.
Ni either uende choo ama unaona hii meza yenye umekalia.
Is you go or I come out. Imagine sasa vile ningeharibu hiyo sherehe. Hakuna.
Oh. Ule boys alikuja na ule boy mwingine akakuja hapa akatutapikia.
Aibu nazo sipendi.
Paka.
Anyway, yeah, hizo ni some of my drunken stories.
You don't have any drunken stories because I rarely get drunk. Mimi nah, I rarely get drunk. Na sijai kuwa drunk in public. Ile ya kama tukiwa tu mabeshte, mnakunywa hapo, mnaona nyota hii, mnaangalia hivi, unaona pia zako zimeshika.
Hiyo kiasi mbaya hivyo.
Ana kuangalia pia zako. So mtu akikuja kwa gari, ushaiona watu wako hai wakijaribu kuangalia tu. Bas. Tukusaidia aje?
Mlikuwa faded mbaya.
Mbaya sana. Ai. Guy. Unajuanga pombe ni fiti ukianza kusoma kale kasimbo ka Tetra Pak pale chini.
Ukiona mtu ameanza kusoma packaging, unajua yenyewe hii ime nice.
Juma mwenye tulikuwa naye niliona ameongezea kwa glasi yake akafunga.
Unataka kuona ni miti shamba gani umewekea huku. Ni nini hiyo wametuwekea?
Hello, akasoma. Naona aka Tetra kako wapi? Ah, kako wapi aka? Ah, ako. I think kako kwa glasses pekee. Ka Tetra sign kale ka recycle, reuse, reduce, recycle. Bas na kaingia ka Tetra Pak. Bas. Namuuliza ni nini unasoma huko chini? Ninaangalia hii. Hii kitu inakaanga interesting. Ulishajua mbona unakaa kwa chupa? Niko ba.
Ndio hiyo sasa.
There we go. Tuko karibu kupewa philosophy class. The history in the beginning.
Mliambiwa ati mbona inawekwa kwa chupa.
Si tulisikia, unajua alikuwa back seat. Unajua mbona roho imewekwa hii kitu? Tukaangalia tuko na tuko ah. Sasa mimi nimetoka nimeenda choo. Mwenye alikuwa mbele akaamua ati aniwashie barabara.
Amekwambia sio.
Macho imefunguka nusu, nikataa nikamwangalia niko. Mimi akili yangu no, mara ya kwanza akili yangu ilikuwa ai, nimefika kwa lami haraka haraka.
Zima hiyo kitu.
Ai, fika kwa lami haraka. Ai, wacha tumsonge songe songe. Niliingia kwa bushes.
Ai, aka, ai. Hiyo nayo umenichekesha.
Ukiwa unaondokea gari.
Na nilisimama kwa bushes na nikatana nikaangalia gari.
Ukiangalia ukangoja. Hiyo ni kali hiyo bwana.
Oe.
Wewe, hiyo ni moto, hiyo ni moto.
Unaangalia gari, unasimama kando alafu unaiangalia ikikuja ati ipite.
Unangoja ipite.
Sasa ndivyo nilisimama kwa bush. Najisqueeze squeeze kwa bush. Alafu namwangalia niko kwani hafiki. We, ai. Ndio msee anapita na gari. Kuja na gari anauliza, bro, kwani rada? Niko sasa alikuja na gari ingine pia yeye. Niko, oh, ndio gari imewasha mataa. Ako yeye. Niko dhani inapita. Ako kwani nini imekuja? Niko, kwani imekuja? Niko hakuna, unajua mimi nimeona amewasha mataa. Mimi nimetoka kwa gari akawasha mataa. So mimi nika assume anapita.
Anapita.
That guy told me, unajua umesimama hapo dakika 5. I'm like, We, umesimama hapo dakika 5 ukingoja hii gari ipite. Mbona hata nilitoka kwa gari? Na ile
Hata ukumbuki ulikuwa unaenda washroom.
mbona nimetoka kwa gari?
I was going somewhere.
Nilikuwa naenda choo.
Yeah.
Nilikuwa naenda choo. Kazunguka, kaenda hapo choo. Katoka choo, karudi. Nikapata mtu wangu huko ameelezea Tetra Pak ni ya wapi.
Ehe. Stori za Tetra Pak bado hazijaisha.
Hata ndio zimeshika. Unajua mimi ndiye nilikuwa nimemshikilia asiongee. The minute I went out, huyu akaanza comment,
Paka akiondoka panya akatawala.
huyu alianzia. Sasa mimi niko mnaongelea nini? Akaanza kuniambia Tetra Pak. Nipatishie chupa. Acha niongeze tukiendelea kuongea. Hiyo siku ndio nilikuja kujua pombe inaanzia na jina ya saint. It can send you to the saint.
Anaweza kupeleka huko.
Pombe inaanzia na John, Jack, James. Ha. Oi. Juu I think tulikuwa kuna ni John Bar. I think it was John Bar.
Hii hata sijui ni gani.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa John Bar. Acha nitafutie mbisa. Ilikuwa ya John Bar, John Bar. Ya red. Che. Tukas. It took us.
Kwanza you should speak for yourself. Wewe mwenye unangoja gari kupita ati juu imewasha mataa.
Sasa wacha huyo mwenye tulikuwa na yeye akasahau gari yake ni German. Instead ya awashe indicator anawasha nini wiper.
Wipers.
Niko, umewasha indicator ako eh. Sasa ni wiper. Sasa ni wiper tunafanya hivi. Hiyo.
John Bar. Wacha nione images. Okay, yeah. It actually looks exquisite.
Mzee. Tuko hapo. Umewasha mataa. Kwa hata ilianzia hajawasha mataa, wewe tuko kwa street lights. Kwa umewasha mataa. Nikaona amefanya fanya. Akawasha tu maji tawaipa. Niko nikamkumbusha brother hiyo pande ingine. Ako oh.
Hey, pombe imetupeleka mbali.
Okay, mimi kutoka ile siku yenye tulikuwa karibu kuingia ndani ya Mtemba.
Hata uli relax, hata ulijua limits.
Kuniendesha ukiwa mlevi is never happening.
Ukiwa umelewa. Yeah.
Not unless we ni mtu nimechukua jina yako sawa. You get what I mean?
Yeah, we know, we know, we know.
Hiyo tu ndio tunaweza ruhusu, hao wengine. If you are drunk, you ain't driving me nowhere. Wacha tupake hiyo gari hapo tuzime zi wawili. Tamka asubuhi. Kuliko kulala ndani ya Mtemba tena. I'm not doing that shit. But anyway. I'm not doing it. Na tumeongea.
Yeah, hata tumeenda sana.
Unaweza kafungia hapo.
Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala.
Mi sioni kama niko na any other business. You?
Rais Moi. Mi sina.
Hauna?
Tawala Kenya, tawala.
So double underscore KIRIINYA.
Underscore E, underscore E dot K I R double I dot underscore.
Yep.
And Nyuma ya Tent Podcast KE underscore and each and every name.
Kila mahali. Links mtazipata huko, nitawapeleka kule kwenye tuko.
Yes.
Otherwise,
Toulouse.
peace out.